Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kama unataka mwanaume akumisi sana, epuka kufanya haya mambo sita haraka. Je, unataka umisiwe hadi mwenzi wako achanganyikiwe aanze kudatadata? Je, ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba? Fanya haya haraka mno na yatakupa matokeo. Cha kwanza, usimwambie udhaifu wako. Usimwambie udhaifu wako. Mamilioni ya watu lazima tujue kwamba mtu anapogundua udhaifu wako atautumia kama fimbo ya kukutesa, kukuumiza. Na udhaifu unaoweza kuonesha ni pale unapoona bila yeye huwezi, umeshajiachia kama chombo cha mfinyanzi. Ina maana hayo yote yatatengeneza mazingira ya udhaifu, kwa sababu chombo cha mfinyanzi muda wote kikipigwa na mvua kinayeyuka. Kwa hiyo usikubali kuweka wazi ule udhaifu wako akautumia kama fimbo ya kukuendesha. Lakini cha pili ni kumfuatilia sana. Umekuwa mgambo, umekuwa polisi, umekuwa ustawi wa jamii, umekuwa baraza la wawakilishi. Maisha yako yote utaanza kufuatilia ulikuwa na nani, ulikuwa wapi, unaongea na nani, hii namba ya simu ni ya nani, ni mwanaume ni mwanamke. Umegeuka mtu wa vile, umekuwa kama mlinzi rafiki yangu. Lakini hayo yote unayafanya ni kwa sababu hujatambua thamani yako. Mwanadamu unapomfuatilia sana, ya maana mwisho wa mwisho ataanza kukuona kero, na mwisho wa mwisho utamchochea hata aweke wazi kile alichokuwa anafanya. Ukiona unazidi kumfuatilia mtu ambaye anaficha siri, ya maana ile siri itafichuliwa na mwisho wa mwisho utajikuta unaumia. Lakini kitu cha tatu ni kumlaumu. Kumlaumu ni kitendo kisichofaa kwenye maisha ya mahusiano. Lawama ni aina ya kero inayoweza kumfanya mwanadamu akose amani. Lawama kivipi? Lawama ni aina ya mpanda farasi wa mawasiliano kwenye mahusiano. Ni mpanda farasi kivipi? Ni aina ya mtu lawama ni kama mtu ambaye yeye analeta kero na kumfanya mtu fulani ajione ni kama hayuko sawa na yeye anakosea. Kwa kila mwanadamu yoyote huwa anahitaji aonekane yuko sawa. Kwa hiyo ukiwa unamlaumu, oh, ulifanya hivi, wewe kwa nini uko hivi, wewe kwa nini uko hivi, moja kwa moja mwisho hizo lawama zitageuka ni kero. Ikishakuwa kero, atakuwa hata anaogopa kukutafuta au kuwa karibu na wewe. Na nyingine, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hiyo. Ni mwanaume akiondoka, wewe akifika, hata kabla ya kumwambia oh, mume wangu unaendeleaje, ni lawama. Au mke wangu unaendeleaje, ni lawama. Nyingi ndoa zimevunjika, maisha ya watu wengi yamepukutika kama majani ya kiangazi. Ndoa nyingi zimepukutika kama majani ya kiangazi, hata uchumba mwingi. Lakini kitu cha nne ni kumuonesha huwezi kuishi bila yeye. Umesha kuwa ni kama kupe fulani, umeshaamua kujipachika pwi pwi pwi. Sasa kuona kwamba hauwezi ukaishi bila mtu ni aina mojawapo ya udhaifu. Kwa nini? Kwanza, kipindi mnakuja duniani, kila mmoja alikuja mwenyewe na ataondoka mwenyewe. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, unaposema hauwezi ukaishi bila mtu, ina maana kumbuka, hapa duniani lazima ujue unapoishi bila Mungu ndo unaweza kuishi maisha yasiyo na furaha. Lakini mwanadamu anaweza kubadilika, anaweza kukukera, anaweza kukukasirisha. Kwa hiyo lazima ufikie hatua uwe na furaha kutoka ndani, hata kama akikukera, hata kama akikukasirisha, uwe tayari kuvumilia na kushinda hiyo hali. Lakini ukishaona siwezi nikaishi bila mtu, ina maana hata kama akutese, akuendeshe, ndo wale ambao wako tayari kuteswa na wapenzi alafu wakanywa sumu. Yaani ni kama kuchukua udongo ukaweka kwenye kichuguu. Lakini kitu cha tano, una balance, haubalance mawasiliano.
Haubalance mawasiliano kivipi? Mawasiliano ndani ya ndoa au chumba ni kama mawasiliano kwenye kampuni. Uchumba au ndoa ni kampuni inayohitaji uwekezaji sawa. Unapojiona wewe unapiga simu sana, mwenzako amepiga simu moja lakini wewe 10, 20, au unashangaa umetuma message hadi simu inataka kuzima kwa kuisha betri. Rafiki yangu, hayo yote yatakugeuza wewe ni mwekezaji ambaye utapata hasara. Unahitaji kubalance mawasiliano ili nyote mwekeze kwenye kile kitu kinachohusu hatima za maisha yenu. Lakini sita, unamcha Mungu kwa roho na kweli. Lazima umche Mungu kwa roho na kweli. Kama haumchi Mungu kwa roho na kweli, ina maana kuna possibility ya kuharibu. Kwa hiyo unatakiwa kuanza kujifunza kumcha Mungu, kumwamini Mungu na kumtanguliza Mungu. Maandiko yanasemaje? Labda mwanamke ataacha, amini mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa kitu kimoja, si viwili tena. Lakini maandiko pia anasema uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakaye heshimika. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yazingatie, nakupa uhakika utamfanya mwanaume au mpenzi wako akumisi, na ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia, na ili uweze kuvutia na kuwa kitu cha thamani hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Thank you for watching.